Okay, wamesikia hiyo.
Manonga safi. Wangaloka wamawe na wababa. Ulinza isea. Mlembola. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wazee wangu shikamoni. Vijana mambo. Mambo vipi? Mheshimiwa mgombea mwenza wa urais, mama yetu, mama kipenzi, Mama Samia Hassan Suluhu, karibu sana ndani ya mkoa wetu wa Tabora na jimbo letu hili la Manonga. Karibu sana. CCM oye! Mheshimiwa mgeni wetu, kwanza kwa binafsi tupende kutumia fursa hii kumshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyotufanyia ndani ya jimbo letu. Ndani ya miaka 5 tumepata mafanikio makubwa sana. Nadhani inaweza ikazidi miaka toka tumepata uhuru, hatujawahi kupata mafanikio makubwa kama tuliyopata ndani ya kipindi kifupi.
Kelele ya kwanza kwa Gulamali yake wewe.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuliahidi kipindi cha kampeni kujenga daraja la mto Manonga. Daraja sasa limekamilika na sasa watu wanapita kutoka Ziba, Choma na kwenda Shinyanga. CCM oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, kipindi kile cha kampeni tuliahidi maji ya Ziwa Victoria. Tulipata fedha zaidi ya bilioni 600 ambapo mradi wa maji ya Ziwa Victoria tumepata Nzega, tumepata Igunga, tumepata na Tabora. Lakini ndani ya jimbo langu vijiji 15 ya mradi wa maji ya Ziwa Victoria tumepata. CCM oye! Hata hivi karibuni Mheshimiwa, tumewekewa bajeti ya bilioni 4 kuyatoa maji ya Ziwa Victoria Ziba, kuyaleta Ndembezi, kuyaleta hapa Nkinga. Maji ya Ziwa Victoria oye! Na awamu ya pili tutayatoa Nkinga, tutayapeleka Simbo pale ulipofanya mkutano wa hadhara mwaka jana. Mama Samia oye! Lakini kingine katika upande wa elimu tumeweza kujenga shule 5 mpya za msingi na zote tumezisajili na wanafunzi wako shuleni. CCM oye! Tumeweza kujenga shule 7 za sekondari na 4 kati ya hizo zimesajiliwa na wanafunzi wako wanasoma katika shule hizo. CCM oye! Tuliahidi kuwa na high school 2 ndani ya miaka 5. Leo nimesimama mbele yako, tumekwisha pata high school 2, shule hizo ni Ziba na Mwisi Sekondari. Sasa tuna form 5 na form 6 katika shule hizo. CCM oye! Mimi mbunge wao nimejitolea kuwasomesha watoto wote wa jimbo zima la Manonga bila kujali ametoka katika familia maskini au tajiri. Wote tumewalipia ada kwa miaka yote mitatu kwenda kidato cha 5 na 6. Manonga oye! Lakini tulikabidhi gari la wagonjwa mwaka jana, nilikabidhi mwenyewe hapa pale Simbo pale, na linafanya kazi na liko vizuri na wananchi wanafurahia huduma hiyo. Manonga oye! Hapo vipi? Tumefanikiwa tujafanikiwa? Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepata umeme katika vijiji vingi sana, tumebakiza vijiji vichache ambavyo naamini ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 inayokuja wakitupatia kura tutapeleka umeme Tambarare, Mpogolo na Ikondela, lakini pia tutapeleka umeme Ikumbwipina na Njia Panda na maeneo mengine kama ya Ugaka, Makora, Wakakuta, na vijiji vilivyobakia vyote vitapata umeme. Tuchague chama CCM oye! Wangapi watampa kura Dr. John Pombe Magufuli? Mikono juu. Wangapi watampa kura mbunge wao, kijana wao, mtoto wao? Mikono juu. Wangapi watachagua madiwani wa CCM katika kata zote 30, kata zote 35 za wilaya ya Igunga? Mikono juu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakaribisha, lakini kwa kipekee ninaye hapa mke wangu, ningependa aje asalimie na ombe kura. Dakika moja, mama watoto, njoo hapa kidogo mama. Ombe kura za rais, ombe kura za mbunge, lakini pia ombe kura za madiwani kwa ruhusa yako.
Nani kama mama? Hakuna. Nauliza tena, nani kama mama? Hakuna. Okay, wamesikia hiyo. Nipe.
CCM oye! Manonga safi! Nkinga oye! Mama Samia oye! Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Sara Ramadhani Abdalla, mke wa Sefu Gulamali.
Amina mama.
Niko hapa mbele yenu kuwaomba wana Manonga mumpe kura Rais John Pombe Magufuli pamoja na mume wangu kipenzi Mama Samia kimaendeleo. Mama Samia, tunakushukuru sana kwa kuja, na mimi pamoja na wanawake wote wa Manonga tunakukaribisha sana Manonga. Wangapi wataka madiwani? Nashukuru sana.
CCM oye! Hapo vipi? Mmemuona? Mmemuona? Tumeomba kura tuchague, tuendelee kufanya kazi nzuri ya miaka 5. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kitabu chetu cha ilani ukurasa wa 77 umeelekeza ujenzi wa barabara ya lami kutoka Puge Ndala, Simbo, Nkinga, Ziba mpaka Choma. Hii barabara uliyoitumia kuja hapa imo kwenye kitabu chetu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwekewa lami. CCM oye! Wangapi wanataka lami ifike Nkinga? Mikono juu. Kwa hayo machache nipende kushukuru kuja wako, nafurahi sana, lakini pia utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tutampa kura zitajaa mpaka zitafurumia.
Niwape tu salamu za mgombea wetu wa kiti cha urais kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Magufuli anawasalimia sana. Amenituma niwashukuru sana kwa imani mliompa na ushirikiano mliompa miaka 5 hii tunayokwenda nayo. Yale mambo yote yaliyotajwa hapa ambayo tumeyakamilisha yasingetimia kama sio ushirikiano wenu mzuri wananchi, kwa chama chenu cha Mapinduzi, lakini pia kwa serikali yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgombea wetu ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi wasaidizi wake tunawashukuru sana Wanaigunga. Ni imani yetu kwamba mtaendelea kutuamini na kutupa ushirikiano ili tumalize kazi tuliyoianza ndani ya miaka 5 inayokuja. Ndugu zangu, nimekuja kuomba kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, wabunge wetu pamoja na madiwani. Lakini kabla sifanya hivyo, mniruhusu nipitie kwa uchache yale ambayo yametekelezwa na serikali yenu kipindi cha awali cha miaka 5. Yamesemwa vizuri hapa na Mheshimiwa mgombea wa jimbo hili, lakini pia naibu waziri wetu wa kilimo wameyasema vizuri sana. Lakini naomba nami mniruhusu nigusie hapa na pale, na nianze na sekta ya miundombinu. Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu, mkoa wa Tabora kwa kipindi cha miaka 5 hii imekuwa na miradi ya ujenzi wa barabara za lami, madaraja na viwanja vya ndege au kiwanja cha ndege kupitia TANROADS, na shilingi zilizoletwa kwa ajili hiyo zilikuwa ni shilingi bilioni 481 milioni 673 kama ifuatavyo. Tumefanya barabara ya Kaliua Kazilambwa kilomita 59 na ujenzi umekamilika. Barabara ya Tabora Usesula kilomita 30 ujenzi umekamilika. Barabara ya Urambo Kaliua kilomita 30 kazi inaendelea na ujenzi umefikia asilimia 83. Barabara ya Usesula Komanga kilomita 117.5 Kazi inaendelea na ujenzi umefikia 50%. Barabara ya Chaya Nyahua kilomita 85.4, kazi inaendelea na ujenzi kwa 67%. Barabara ya Kazilambwa Chagu kilomita 36, kazi inaendelea na ujenzi wa daraja la Mbutu, ujenzi umekamilika na limeanza kutumika. Lakini vile vile kuna mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Tabora awamu ya pili ambapo ukarabati umekamilika. Vile vile kupitia TARURA inayoshughulika na barabara za miji na vijijini imetumia jumla ya shilingi bilioni 46 milioni 842 kutengeneza barabara kilomita 4050 kwa kiwango cha lami kilomita 63, changarawe na udongo kilomita 3985, madaraja matano na makaravati 889. Kwa hapa halmashauri ya Igunga, kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita halmashauri ilitumia shilingi bilioni 4 milioni 150 kwa ajili ya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 7,719, lami kilomita 30, changarawe na udongo kilomita 689, ujenzi wa madaraja mawili na makaravati 19. Ndugu zangu, niwape taarifa tu kwamba kwa miaka 5 ijayo ndani ya mkoa wa Tabora kutakuwa na kazi za barabara zifuatazo. Ni kuanza upembuzi wa barabara zifuatazo ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika, na kama umekamilika tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Nazo ni barabara za Ipole Rungwa kilomita 172 na barabara ya Tabora Mambali Ukene Itobo na Nzega Kagongwa kilomita 180. Tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Lakini tunakwenda kukamilisha upembuzi yakinifu na usanifu kwa barabara ya Mpanda Ugala Kaliua Ulyankulu Kashishi Kahama kilomita 456, ambapo kilomita 250 ziko ndani ya mkoa wa Tabora. Vile vile habari njema kwa Igunga kwamba kuna barabara ya Puge Ndala Ziba Choma kilomita 83 tunakwenda kufanyia upembuzi yakinifu na tukiwahi kumaliza mapema basi kuijenga kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, pamoja na hayo tuliyoyapanga, napenda niwahakikishie kwamba barabara tulizozitaja tunakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia katika miaka 5 ijayo tunakwenda kuimarisha uwezo wa TARURA na TANROADS ili waweze kushughulikia vyema barabara zinazowahusu. Lakini pia tunakwenda kujenga barabara zinazounganisha makao makuu ya mikoa na wilaya zilizobaki nchi nzima na zinazounganisha Tanzania na nchi jirani kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, kwenye huduma za maji hapa Tabora tuna mradi mkubwa kama ulivyosema vizuri hapa wa kutoa maji Ziwa Victoria na kusambaza kwenye miji mbalimbali kama miji ya Nzega, Igunga na Tabora, ambao umegharimu jumla ya shilingi bilioni 600. Hadi sasa utekelezaji uko 95%, ambapo wananchi wa manispaa ya Tabora, Nzega mji, Isikizia na vijiji vilivyomo ndani ya kilomita 12 ya mradi wameanza kupata huduma ya maji. Aidha, miradi inayosimamiwa na mkoa jumla ya shilingi bilioni 20 milioni 919 zimetumika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kufanya ujenzi na ukarabati na upanuzi wa miundombinu ya Igome, Kaliua, Kigwa, Urambo, Nzega, Sikonge na Uyui. Kutokana na utekelezaji wa miradi hiyo pamoja na ukarabati wa miradi ya zamani, kwa sasa hali ya upatikanaji maji safi na salama ndani ya mkoa wa Tabora ni 84% mijini na 63% vijijini. Na ahadi yetu kwenye Ilani inasema asilimia 95 mijini, 85 vijijini. Hatuko mbali, miaka 5 inayokuja tunakwenda kukamilisha ahadi yetu. Lakini kwa miradi inayosimamiwa na halmashauri ya Igunga, jumla ya shilingi milioni 2,128,000 zimetumika kwenye ujenzi wa miundombinu ya maji katika vijiji vya Mwamala, Nguliti na Maguvuno na upanuzi wa miradi ya maji ya Matije, Mwandikimiji na Uganga. Aidha, taarifa inaonyesha kwamba kati ya vijiji 156, vijiji 96 tayari vinapata huduma ya maji safi na salama. Vile vile mradi wa maji toka Ziwa Victoria umenufaisha vijiji 26. Ndugu zangu, serikali yetu inaazimia katika miaka 5 ijayo, pamoja na mambo mengine, kukamilisha usambazaji wa maji na kutimiza ahadi yetu kwenye ilani kama nilivyosema awali, lakini pia kuanza kutekeleza programu ya kuvuna maji ya mvua hasa katika maeneo kame kwa kujenga mabwawa katika maeneo yote yenye ukame.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo za umahiri na stashahada ya uzamili katika mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Curriculum Studies. Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kwa njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi ya ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea kitaaluma. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti ya chuo www.duse.ac.tz. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 595 845 au 0787 423 178. Ongeza ujuzi na maarifa katika fani yako kupitia elimu bora inayotolewa na DUCE. Wote mna